Yes, karibu Vaki Online TV tena, karibu katika kipindi cha Maisha na Uhalisia, ukiwa na mimi Mr. Chosen One. Maisha na Uhalisia ni kipindi ambacho tunalenga kuzungumza mada tofauti tofauti za kijamii ambazo zinalenga maisha ya mwanajamii na uhalisia wake. Hivi siku ya leo tutakuwa tuna mada ya kijamii. Tutakuwa tunazungumzia mada moja ambayo inasema umri na mahusiano, athari za umri na mahusiano, tukiwa tumelenga kuangalia vijana ama wanaume wenye umri mdogo wanapotoka kimahusiano na wanawake wenye umri mkubwa, ama mabinti wadogo wanapotoka kimahusiano na watu waliowazidi umri ambao wanakuwa wana umri sawa na wazazi ama walezi wao. Je, hili lina athari gani? Ni sahihi ama sio sahihi? Karibu tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment katika Vaki Online TV, hususan katika kipindi chetu hichi cha Maisha na Uhalisia. Nimkaribishe mgeni wetu tuliye naye. Karibu Madam Sara.
Asante sana.
Unajisikiaje siku ya leo?
Na najisikia furaha sana kuwepo tena hapa Vaki Online TV pamoja na ninyi tena katika mada nzuri sana ambayo tunalenga pia kuelimisha watu, lakini tunatoa mitazamo yetu.
Okay. Mm. Yeah.
Kama ulivyokwisha kusema, tunachokizungumza sio mwisho, yani sio kwamba ndo conclusion.
Okay. Mm. Yes.
Kwa hiyo na sisi tunazungumza kile ambacho tuna experience au tunakifahamu kwa sehemu, lakini tunaamini jamii ina majibu mengi zaidi kuliko hata sisi.
Mm. Okay.
Yeah.
Hiyo inaitwa philosophy ama tunaweza tukamwita mwana filosofia. Filosofia ni elimu ya mtu na majibu yake kulingana na kitu. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatujibu kulingana na mada yetu siku ya leo. Sasa twende moja kwa moja kwenye mada yetu. Mada nimekuambia inasema je, umri na mahusiano, yaani umri katika mahusiano, vijana wenye umri mdogo kutoka na wamama wenye umri mkubwa, kwa lugha ya mtaani zaidi ama ya kijamii zaidi, maana tunalenga mambo ya kijamii, tunazungumzia mambo ya madanga pamoja na mishangazi. Nikisema mishangazi namaanisha wale wamama wenye umri mkubwa ambao wanatoka na vijana wadogo wadogo. Nikisema madanga namaanisha wazee ama vijana wenye umri mkubwa wanaolea vibinti vidogo vidogo. Hili swala Madam Sara unasemaje? Tuanze kwanza kwenye umri na mahusiano. Kuna consideration gani kati ya umri ya mahusiano? Yaani watu wanapoingia kwenye mahusiano, je, kuzingatia umri kunatakiwa uzingatie umri ama ndo tunaingia umri is just a number? Wewe unazungumziaje hili swala?
Naomba nianze kwa kuelezea upande wa mahusiano, alafu tutakuja kwenye ile eneo la umri na tuone kitu gani kimepelekea mpaka wanazaliwa mishangazi na midanga.
Okay. Yes. Na midanga. Yes, yes.
Okay, tuki flashback kwenye enzi za wazee wetu na zama zetu, kitu kinachoitwa mahusiano kimekuja kutake part kubwa kwenye enzi zetu kuliko wao.
Mm. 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 Okay.
Wao tunapozungumzia mahusiano ilikuwa tu ni ndoa moja kwa moja. Tofauti na sisi tuna kitu tunaita date, watu wana date kwanza, watu wanahusiana miaka na miaka alafu ndo wanaingia kwenye ndoa.
Mm, date. Mm. Okay.
Actual malengo kubwa la watu kuhusiana, especially tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi.
Mm.
Lengo la watu kuhusiana katika mahusiano ya kimapenzi lazima hatima yake iwe ni ndoa. Lakini tunapokuja kwenye hii mada kwamba kinazaliwa watu mishangazi na madanga, ni kwa sababu lengo limekuwa limetoka. Tumetoka kwenye lengo la kufocus kwenye ndoa na tumeweka tu mahusiano kama sehemu ya maisha, kwamba tunaweza tu tukahusiana pasipo mipaka, pasipo kuzuia. Na fact kubwa ambayo imetufikisha hapa tofauti na wazee wetu ni kwamba wazee wetu hawakuwa na utandawazi mkubwa.
Mm.
Ulimwengu umepiga hatua kwa sehemu. Yes.
Utandawazi, okay. Mm.
Ulimwengu umepiga hatua. Wazee wetu wao walikuwa mahusiano yanajengwa kwa ajili maalum ya ndoa. Lakini sisi tunaweza tukajenga mahusiano pasipo kuwa na lengo la ndoa.
Mm.
Na sababu kubwa ambayo imetufikisha hapa ni viamsha hisia.
Viamsha hisia.
Vimekuwa vingi na viko kila mahali. Ni kwa namna moja.
Okay. Shika hiyo viamsha hisia, eh?
Yes, ni kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kukwepa.
Mm.
Yaani imekuwa tumefika kwenye hatua ambayo swala la hisia zako kuamka ni moment, yani ni dakika sifuri tu, kwa sababu naweza nikapita nikaona tangazo, yanatangazwa maji lakini dada amevaa nusu uchi.
Okay.
Sijakaa vizuri kwenye simu yangu nimehamasishwa. Sijakaa vizuri nimesikia nyimbo imenihamasisha. Kwa hiyo viamsha hisia. Na unajua kabisa madhara ya kuendekeza hisia yanakufanya mtu ufanye maamuzi ambayo Mara nyingi yanakuwa sio sahihi.
Okay, kwa experience ndogo, najua wewe sio wa miaka ile sana.
Yeah.
Na wewe wa miaka hii. Kwa experience ndogo ambayo unajua miaka ile mahusiano yao yalikuwa yakoje ukija kulinganisha na sasa hivi. Yaani mpaka mtu anaolewa it means walikuwa hawakutani ama wakikutana wanakutanaje mpaka wanaingia kwenye mambo ya ndoa.
Kwa experience ndogo ambayo nimewahi kusikia kwa shangazi zetu na kina mama zetu, wao utaratibu wao wa kuhusiana mara nyingi ilikuwa ni binti, ni kaka atamfuata binti kama akimpenda, taratibu moja kwa moja zinafuata kumfuata binti especially nyumbani kwao, na wazazi wajue kwamba kijana amempenda binti fulani.
Mhm. Yes, yeah. Mm. Mm. Okay.
So ile kukutana kama sisi kidogo ilikuwa sio rahisi, na ikishajulikana tu binti fulani amechumbiwa na mtu fulani, tayari unaweza kuwekewa wigo, vikwazo hata vya kuonana.
Mm.
Ukitaka kuonana unaaga, ukitaka sio tu kuaga unaenda ndio na mtu. Na kuonana ni space, yani ni eneo ambalo linaonekana.
Yeah, okay.
Kwao ilikuwa ni kama hivyo.
Mm.
Lakini sisi kwanza tunahusiana bila hata wazazi kujua, bila watu. Mahusiano mengi yapo kimya kimya, yani watu tu wameelewana kwa kimtani mtani, watu wanahusiana. Na hii yote ni kwa sababu mahusiano ambayo sisi tunayaanzisha kwa kizazi hiki hayatokani kwamba mtu anataka kuoa, ila mtu anaweza akahusiana.
Mm.
Kwa mfano nitolee, pamekuwepo na wimbi la vijana wadogo kujiingiza kwenye mahusiano, right?
Mm. Mm.
Kitu gani kimewaforce kuingia kwenye mahusiano wakati hana malengo ya kuingia kwenye ndoa? Mtoto wa sekondari, mtoto wa form 3, form 4 anaingia kwenye mahusiano kufanya nini?
Mm. Mm.
Lakini kuna fact nyuma. Hatuwezi kumlaumu tu kwamba kwani asiingie kwenye mahusiano. No, kuna kitu kimemforce huyu mtu aingie kwenye mahusiano. Kama ambavyo nimesema, vichochezi vya hisia vimekuwa ni vingi.
Okay.
Umeona? Huyu mtoto ana muda mwingi wa kuangalia tamthilia, ana muda mwingi wa kuperuzi kwenye simu, anaona watu wanavyodress na nini, na tayari yupo kwenye age ambayo hisia zake zinaweza kuamka.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sisi binadamu, kwa nature ambayo tumeumbiwa, hatujaumbwa tu kuingiza kitu. Ila nitakapokiingiza kitu natakiwa nikitoe.
Okay.
Nikiona picha, nikiona maandishi, nikipata elimu fulani, nikipata kitu fulani, by nature tumeumbiwa kutoa.
Mm.
So mtu anapojiengage kwenye kuangalia tamthilia, let's say nimeangalia love story 3 4 za Kikorea, nataka nika practice.
Mm. Mm.
Yaani automatically tu mwili utakuwa unanisukuma na mimi nataka nifanye kile ambacho nimekiona kwenye nini?
Mm.
Kwenye tamthilia. So tumejikuta tupo kwenye ule wimbi kwa sababu ya hivi vichochezi ambavyo vimekuja kutuchocheza, na baada ya kutuchocheza tumeamka kweli.
Okay, na hii inatokana na malezi pia, kwamba mpaka huyo anaingia kwenye vichochezi vya ukiangalia anachukua simu anaangalia tamthilia, haimaanishi hawa watoto wanaishi peke yao, wanaishi na wazazi pia.
Yes.
Sasa msingi wa wazazi, kama wazazi wetu walitokea katika generation ambayo imewabana, kwa nini hawaendelei kutubana kama wao, ama kwa nini hawasimamii kwa namna ambavyo kama wao walivyosimamiwa, wakasimamia watoto wao wasiingie katika urahisi wa vichochezi vya hisia, maanake vingine vinaweza vikasimamiwa na wazazi. Ama shida pia inaanza kwa wazazi wenyewe, kwa generation walivyoipokea na kuwaacha watoto wao kuingia kwenye generation hiyo.
Nipende tu kusema kwamba kizazi chao na kizazi chetu havifanani na hatuwezi kuforce tufanane.
Mm. Mm. Okay.
Lazima tukubaliane na matokeo kwamba tumefika kwenye level ambayo kila kitu kiko wazi. Zamani walikuwa wanaweza kuhide vitu mpaka unafika miaka 20, 23, 24, uelewi mambo, yani hujui mambo haya, mambo ya mahusiano.
Mm. Mm.
Kuna hizi tu sijui mnawakunga sijui nini, kwa nini walikuwa wanaita jando na nini, mnaenda mnadokezewa dokezewa. Mbinu kubwa ilikuwa ni hiyo, na sio jamii zote.
Okay.
Kuna jamii ambazo hawafanyi hizo mambo. Kwa vitu vingi vilikuwa hided, hided, hided. Tunaweza kuwalaumu wazazi, lakini bado ni swala la mtu kusimama mwenyewe. Kwa sababu tunawazungumzia vijana ambao tayari wana akili. Na hawa vijana akili zao inaweza ikawa ni kubwa kuliko wazazi wao. Umeelewa? Kwa hata kama ni malezi, sio tu malezi kwamba nimfungie mwanangu asione. Ataona tu, kuna siku utaondoka, television zipo, utazuia asiangalie nini, utazuia, lakini kuna siku tu atatafuta flash, ataenda atachoma, ataweka kwenye nanili, ataangalia.
Mm. Like,
Kwa hiyo kuna basic ya malezi kweli ambayo wazazi wanapaswa, yes, wanapaswa kulifanya kwa namna fulani, ila sio eti kumbana.
swala la usimamizi. Mm.
Yaani ukimbana ndo umemharibu kabisa.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo Inahitajika pia kabla hajafika umri wa kujitegemea kuwe kuna swala la usimamizi, ila atakapofika kwenye umri wa kujitegemea ndipo amue mwenyewe.
Mm.
Sawa, nimekuelewa. Okay, sasa tuingie, ulianza kwenye mada ya mahusiano kabla na sasa hivi. Sasa tuje kwenye swala moja la kuhusu umri. Vile vile unaweza ukarelate zamani na sasa, na zamani ilileta mafanikio gani na sasa ikoje?